بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد ملائكتك وحملة عرشك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: باب الجمع بين الخوف والرجاء. Ni mlango wa 53 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. باب الجمع بين الخوف والرجاء، mlango unaozungumzia mja kukusanya kati ya hofu na matarajio. Mlango unaozungumzia mja kukusanya hofu na matamanio ya matarajio afwan. Wanachuoni wanakhtalifiana katika hili kwamba ni kipi ambacho mja anatakiwa kuwa nacho na ni hali gani ambayo mja anatakiwa awe nayo. Wakasema baadhi, siku zote mja anatakiwa kuwa na matarajio na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengine wakasema hapana, siku zote mja anatakiwa kuwa na hofu, kuogopa adhabu za Allah azza wa jalla. Wengine wakasema kinachotakiwa ni kama ilivyoelezwa kwenye mlango huu, akusanye baina al-khawf waraja, awe na khauf ili mzuie kuingia kwenye adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, awe na matarajio vile vile ili imshajiishe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Lakini al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala msimamo wake ndio huu unaodhihirika kwenye mlango, ijapokuwa kuna hatua inaonekana yeye anamili zaidi kwa upande wa rajaa, ughilibu upande wa khauf. Babu al-jam'i baina al-khawfi war-raja, mlango unaozungumzia mja kukusanya kuwa na yote mawili haya, al-khawfu na matarajio. Qala i'lam anna al-mukhtara lil-'abdi fi hali sihhatihi an yakuna khaifan rajiya ويكون خوفه ورجاؤه سواء، وفي حال المرض يمحض الرجاء. وقواعد الشرع من نصوص الكتاب والسنة وغير ذلك متظاهرة على ذلك. Maana haya maneno ambayo ameyatanguliza rahimahullahu ta'ala, anasema i'lam, tambua, tambua ewe mja, anna al-mukhtara lil'abdi, kwamba kinachokhitariwa kizuri kwa mja fi hali sihhatihi, akiwa na afya yake timamu, an yakuna khaifan rajia, ayakusanye haya yote mawili, awe na khauf, anayeogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi aliyoyafanya, rajian, lakini vile vile awe na matarajio ya kupata rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, na hili litamfanya asikate tamaa kutubia kwake akitaraji maghfira yake. Kwa hiyo katika hali ya siha na afya mja anatakiwa yakusanye haya mawili, alkhawf warraja. Qala wa yakunu khawfuhu wa rajauhu sawaan, na khawfu yake na matarajio yake katika hali ya afya yanatakiwa yawe sawa haya mawili. Qala wa fi hali almarad, lakini anapokuwa katika hali ya maradhi, yumahidu arraja, ay yakunu lahu arrajau almahad, anakuwa na matarajio yaliyokamilika. Ni kama vile anamaanisha katika hali ya maradhi, na mara nyingi inakuwa ni sababu pia katika sababu za umauti. Kwa hiyo anapokuwa katika hali ya maradhi, shekhe anasema yuahidhu arraja, anakuwa na arraja almahad, anakuwa na matarajio yaliyotakata, yani kama vile matarajio yake katika hali ya maradhi yanatakiwa yaghilibu khaufu yake, yani awe na matarajio zaidi na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Taban Sababu kipindi cha maradhi katika hali ya kawaida si kipindi cha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa yale yani aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa kuwa na raja kwamba Allah atanisameh na atanijalia mwisho mwema. Ijapokuwa as-sahih hata katika hali ya maradhi mtu anatakiwa awe na raja akitaraji rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, na awe na khauf akiogopa adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na jana tulitaja dalili katika hili kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kumtembelea mtu akamuuliza, unajionaje? Kaifa tajiduk? Na alikuwa ni mgonjwa. Akamwambia anataraji rahma za Allah subhanahu wa ta'ala na anaiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia alayhi salatu wassalam, haya mawili hayawi pamoja katika moyo wa mja, hususan kwenye kipindi kama hiki cha maradhi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokitarajia na atamlinda na kile anachokihofia. Kwa hiyo haya yote mawili yanatakiwa kuwa pamoja fi hali as-siha wa fi hali al-marad, sawa sawa mtu yuko katika maradhi au afya yake iliyokamilika. Qala wa qawaidu ash-shar'i min nusus al-kitabi was-sunna wa ghairi dhalika mutadhahiratun ala dhalik, na misingi ya sheria kutoka ndani ya Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zinaonyesha juu ya hili. Kisha baada ya haya maneno akataja baadhi ya aya ambazo zinanasibiana na mlango huu, aljam'u baina alkhawfi warraja. Qala Allah ta'ala fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Wa qala ta'ala innahu la ya'asu min rawhi Allah illa alqaumul kafirun. Wa qala ta'ala yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Wa qala ta'ala inna rabbaka lasari'ul 'iqab wa innahu laghafurur rahim. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. وقال تعالى فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. قال والآيات في هذا المعنى كثيرة، فيجتمع الخوف والرجاء في آيتين مقترنتين أو آيات أو آية. Hizi ni baadhi ya aya ambazo Sheikh amezitaja zina mnasaba na mlango huu. Ni aya ambazo zimekusanya mambo mawili, al-khawf war-raja. Inawezekana haya mambo yakawa yamekusanywa kwenye aya moja au aya zaidi ya moja zinazofuatana. Al-ayatu al-ula fi surati al-A'raf, aya kwanza ipo katika surati al-A'raf aya ya 99, wa hiya qawluhu ta'ala fala ya'manu makra Allahi illa al-qaumul khasirun. Fala ya'manu makra Allahi illa alqaumul khasirun, hawajiaminishi na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa wale watu ambao tayari wamekula khasara. Hawajiaminishi na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa watu ambao tayari wamekula khasara. Maana ya hii aya, wale ambao hawana khauf na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni watu ambao tayari Allah amewaandika kuwa ni watu waliokula khasara. Kwa hiyo almu'min la ya'manu makra Allah, hajiaminishi na vitimbi vya Allah, yani hafiki wakati akasema Allah hawezi kuniadhibu. Kwa hiyo alkhawf mu'min anaendelea kuwa nayo. Kwa hiyo makafiri peke yao ndio ambao wanajiaminisha na vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiamini kwamba tufanye tutakavyofanya, lakini sisi si wa kuadhibiwa, kwa sababu hata hicho kiyama chenyewe hawakiamini, na wanasema kama itatokea basi tutalipwa malipo mazuri. Kwa hiyo wanaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa wamejiweka katika upande wa kujiaminisha juu ya vipindi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo almu'min anakuwa na khauf, fala ya'manu makra Allah, hajiaminishi kwamba adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala haiwezi kumfikia. Waqala ta'ala, na Allah akasema, innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, hakika hawakati tamaa na huruma za Allah isipokuwa makafiri. Kwa hiyo aya hii vile vile inazungumzia masala ya arraja, kuwa na matarajio. Anayekata tamaa na matarajio ya kupata huruma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kafiri. Kwa hiyo ukiziangalia hizi aya mbili, ya kwanza katika suratul A'raf na ya pili katika suratu Yusuf, ya kwanza inazungumzia mu'min kuwa na al-khawf, na ya pili inazungumzia mu'min kuwa na raja, na kwamba anayekosa khauf ni yule muovu na anayekosa raja vile vile ni muovu. Dhalika lianna al-khawfa yazjuru al-abda 'anil ma'asi. Hii ni kwa sababu al-khawf inakuwa ni sababu ya kumkemea mtu asimuasi Allah subhanahu wa ta'ala. والرجاء يبعثه على الطاعات فلا يأمن العقوبة ولا يقنط من الرحمة. Na matarajio yanamfanya mtu aendelee kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, asijiaminishe juu ya adhabu ya Allah wala asikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fayanbaghi lilmu'min an yajma'a baina hadhaini al-amrayn wa huma al-khawf war-raja. Mu'min anatakiwa awe ameyakusanya haya mambo mawili fi hayatihi, awe na khauf juu ya adhabu ya Allah subhanahu, lakini awe na matarajio juu ya huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, na Allah amesema, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Aya hii imekusanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ya kiyama ni siku ambayo kuna nyuso zitang'aa kwa weupe, zinapendeza na kuvutia. Wataswaddu wujuh, na kuna nyuso nyingine zitajawa na weusi uliojaa vumbi. Yauma tabyaddu wujuhun, siku ya kiyama ni siku ambayo kuna nyuso zitakuwa nyeupe zitang'aa na kumeremeta. Wataswaddu wujuh, na nyingine zitakuwa nyeusi na kiza tororo. Nyuso ambazo zitakuwa nyeupe ni nyuso za waumini ambao wamekusanya baina alkhawfi waraja, na nyuso ambazo zitakuwa nyeusi ni nyuso za makafiri, la khawfa lahum wala raja, hawana khauf juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawana matarajio juu ya rahma na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Fatabyaddu wujuhu almu'minina yawm alqiyama wa taswaddu wujuhu alkafirin. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anasema katika kuifasiri aya hii, yawma tabyaddu wujuhun, siku ya kiyama ni siku ambayo nyuso baadhi zitakuwa nyeupe na kumeremeta. Qala tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, nyuso ambazo zitakuwa nyeupe zinazokusudiwa ni nyuso za ahli sunna wal jamaa. Wataswaddu wujuhu ahli albid'ati wal furqa, na nyuso ambazo zitakuwa nyeusi ni nyuso za watu wa bid'a ambao wanapenda kufarikiana wakaiacha sunna wakafuata asiyokuwa ya sunna. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anayataja makundi mawili, kundi moja jamaat baina al-khawf war-raja, na kundi la pili la khawfa lahum wala raja. وقال تعالى أن الله vile vile amesema inna rabbaka lasari'ul iqabi wa innahu laghafurur rahim. Fahadhihi al-ayatu aidan tajma'u baina al-khawf war-raja. Aya hii vile vile imekusanya al-khawf war-raja kwa maana gani? Inna rabbaka lasari'ul iqabi, hakika Mola wako ni wa haraka wa kuadhibu. Kwa hiyo hapa tunahofishwa tuiogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innahu laghafurur rahim, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma kwa waja wake. Hapa tunapewa matarajio juu ya huruma na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili mja yakusanye haya yote mawili, aiogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini fi nafsi alwaqt awe na matarajio juu ya huruma na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi hadhihi alayati targhibun wa tarhib, katika aya hii kuna kukhofisha, kutisha, lakini vile vile kutia matarajio. Na haya yote mu'min anatakiwa kuwa nayo, arrahbatu warraghba, aiogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na awe na matarajio juu ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba, raghaban arraja wa rahaban alkhawf. وقال تعالى na Allah vile vile amesema innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Aya hizi mbili pia zimekusanya baina alkhawf warraja kwa kuyataja makundi mawili, la kwanza lina alkhawf warraja, la pili halina khawf wala halina raja. Innal abrara lafi na'im, hakika waja wema al-abrar Ni waja wema. La fi na'im, hawa watakuwa katika neema, na katika sifa za waja wema wamekusanya alkhawf warraja, na haya ndiyo malipo yao. Innal abrara la fi na'im, hakika waja wema watakuwa katika neema. Wa innal fujjara, na hakika waja waovu, na katika sifa zao hawana khauf wala hawana raja. Wa innal fujjara, na hakika waja waovu, la fi jahim, watakuwa katika jahim, mateso na adhabu katika moto. Min babi alfaida, amesema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, i'lam, tambua ewe Muislam, kwamba maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara la fi na'im wa innal fujjara la fi jahim, haya si malipo ya siku ya kiyama tu, kwamba waja wema watakuwa katika neema siku ya kiyama na waovu watakuwa katika adhabu na mateso siku ya kiyama. Hapana, anasema bali aya hii inakusanya makazi yote matatu atakayopita haya makundi mawili, ikiwa ni duniani katika maisha ya barzakh na siku ya kiyama. Waja wema wanaishi maisha ya neema fi dunya, wataishi maisha ya neema fi barzakh, wataishi maisha ya neema yaum alqiyama. Kama ambavyo waovu wanaishi maisha ya dhiki na mateso fi dunya, wataishi maisha ya dhiki fi barzakh, wataishi maisha ya dhiki yaum alqiyama. Kwa hiyo hizi neema zilizotajwa li ahli alkhairi ni neema fi duri thalath, katika makazi yote matatu ambayo mwanadamu anapita, na haya mateso ya jahim ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja yatawasibu waovu, yatawasibu vile vile katika makazi yao matatu ambayo ni duniani, barzakh pamoja na siku ya kiyama. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Aya hizi katika suratul Qari'ah zinafanana katika kukusanya al-khawf war-raja na aya zilizopo au tulizozisoma katika suratul Infitar. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye itakuwa na uzito mizani ya mema yake, mema yakawa na uzito, huyu amefaulu. Fahuwa fi 'ishatin radiya, hivyo basi atakuwa katika maisha yenye kuridhiwa na kuridhisha. Fahuwa fi 'ishatin radiya, atakuwa katika maisha yenye kuridhisha na kuridhiwa. Allah subhanahu wa ta'ala atampa jazaan hasana, atamuingiza fi jannati. Na huyu anayezungumziwa fa amma man thaqulat mawazinuhu ni mja mwema ambaye katika sifa zake yajma baina alkhawfi warraja. Qala wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani ya matendo yake itakuwa nyepesi, yani mazito yakaghilibu, yani maovu yakaghilibu katika mizani yake, fa ummuhu hawiya, huyu makazi yake ni hawiya. Wama adraka ma hiya narun hamia. Hawiya ni jina katika majina ya moto, iyadhan billah, na aya zinazofuata zinaeleza wama adraka ma hiya narun hamia, kitu gani kitakujulisha ni ipi hiyo hawiya. Narun hamia ni moto mkali unaochoma mno. Kwa hiyo kundi la kwanza ambao watakuwa katika maisha yenye kuridhisha na kuridhiwa, hawa ni waumini alladhina jama'u baina alkhawfi warraja, ikawa ni sababu ya kuyaepuka yale ya kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile kwa kuwa walikuwa na rajaa pia hawakukata tamaa na rahma na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kundi la pili, wa amma man khaffat mawazinuhu, hawa ni wale ambao waliishi la khawfa lahum wala rajaa, kwa hiyo mwisho wao fa ummuhu hawiya. Qala wal ayatu fi hadha al ma'na kathira, na aya ambazo zina maana hii ni nyingi mno. Fayajtamiu al-khawf war-rajaa fi ayatayn muqtarinatayn, Allah anaweza akataja al-khawf war-rajaa kwenye aya mbili zilizoshikana na kufuatana, au ayatin, au kwenye aya zaidi ya mbili, au aya, au Allah anaweza kutaja al-khawf war-rajaa kwenye aya moja. Khulasatul qawl, mukhtasari wa maneno katika yote haya ni kwamba kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anayakusanya haya mawili kwenye mtiririko wa aya al-khawf war-raja, maana yake ni kwamba mu'min vile vile anatakiwa ayakusanye fi qalbihi, awe na khauf min adhabillah na awe na matarajio ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fil babi hadith, na katika mlango kuna hadithi kadhaa. Wa dhakara Sheikh takriban hadithi tatu, Sheikh ametaja hadithi tatu takriban.
الحديث الأول قال: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: لو يعلم المؤمن ما عند الله من العقوبة ما طمع بجنته أحد، ولو يعلم الكافر ما عند الله من الرحمة ما قنط من جنته أحد. رواه مسلم. حديث يعني بكي الإمام مسلم في صحيحه. Anayesimulia hadithi hii ni Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah amesema, law ya'lamu almu'minu, lau angelitambua mu'min, ma inda Allah min al'uquba, adhabu iliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma tami'a bi jannati ahad, hakuna yoyote katika waumini angelikuwa na tamaa ya kuipata pepo ya Allah. Walau ya'lamu alkafiru ma inda Allah min arrahma, na lau kafiri angetambua huruma na rahma zilizopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala anazowahurumia waja wake, ma qanata bi jannati ahad, hakuna yoyote katika makafiri angekata tamaa juu ya kuipata pepo ya Allah. Ma maana hadha alkalam? Kwa nini kwa mu'min imetajwa alkhawf na kwa kafiri ikatajwa arraja? Sababu mu'min ni mtu ambaye anafanya khairi, na mara nyingi khairi humpelekea mtu akaghilibu upande wa raja, akakosa hofu kwamba madamu mimi nafanya mi pepo tu. Hapana, utambue pia kuna moto, madamu wewe ni mwanadamu unakosea. Kwa hiyo hili pia unatakiwa uwe nalo. Kwa hiyo mu'min lao angelijua adhabu iliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala na jinsi Allah alivyokuwa mkali wa kuadhibu, huenda hata hayo matarajio ya kuipata pepo ya Allah asingekuwa nayo. Maana yake ni kwamba kama ambavyo anafanya kheri akitaraji pepo ya Allah, lakini vile vile aogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ipo. Walau ya'lamu al-kafiru ma 'inda Allah min ar-rahma, na kafiri lao angelitambua huruma na rahma zilizopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ma qanata min jannati ahad, hakuna kafiri angekata tamaa na pepo ya Allah. Maana yake ni kwamba kafiri anafanya maovu na maovu ni sababu ya kuingia katika moto, lakini Allah ana huruma. Lau huyu kafiri atatubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anaweza kumtia peponi, wala asikate tamaa katika hilo. Kwa hiyo mu'min anaendelea na kheri zake na ni sababu ya kupata radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wakati huo huo awe na hofu ya kuiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu kafiri ambaye ananuka madhambi na maasiya, pamoja na hayo madhambi na maasiya ambayo ni sababu ya kuadhibiwa, lakini asikate tamaa juu ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, atubie arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika pepo ina nafasi kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala rahma zake ni kunjufu, anamhurumia yule ambaye kwake atarejea. Kwa hiyo yametajwa makundi mawili, inaonekana kundi moja ni dhana ya kughilibu raja na kundi jingine ni dhana ya kughilibu al-khawf. Lakini kinachotakiwa kwa kuwa haya makundi yametajwa pamoja, huyu ana hiki na huyu ana hiki, yule wa sawa ni yule ambaye atakusanya haya mawili. Huyu muumini ambaye anafanya kheri, wakati huo huo kama ambavyo ana matarajio juu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini awe na khauf juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huyu kafiri ambaye ni dhana ya kukata tamaa juu ya rahma za Allah kwa machafu aliyoyafanya, hapana, asikate tamaa. Anachotakiwa ni kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah hakika ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Kwa hiyo yametajwa makundi mawili kwa dhana kwamba sahihi ni kukusanya kati ya khauf na raja. الحديث الثاني قال: وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا وضعت الجنازة واحتملها الناس أو الرجال على أعناقهم فإن كانت صالحة قالت قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت يا ويلها أين تذهبون بها يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان ولو سمعه لصعق. رواه البخاري. حديث يعني بكيا الإمام البخاري في صحيحه. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha wudi'at al-janazatu wahtamalaha an-nas au ar-rijalu ala anaqihim, jeneza linapoandaliwa likawa tayari, watu wakalibeba kwenye mabega yao kuelekea makaburini kwa ajili ya kwenda kuzika.
Fa in kanat saliha, ikiwa jeneza hilo ni jema, bimaana aliye ndani ya jeneza ni mwema, huyo maiti ni mwema, qalat, husema hilo jeneza, qaddimuni qaddimuni, jamani niwaisheni niwaisheni, nipelekeni. Kwa nini anasema hivyo? Liannahu yashtaqu ila ma addahu Allahu lilmu'min min na'imi alqabri wama ba'dahu, kwa sababu huyo mja mwema ana shauku ya kuyapata yale mema yaliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambayo mu'min anakutana nayo kaburini. Kwa hiyo anawaambia watu, jamani, haya niwaisheni, nipelekeni. Wa in kanat ghair saliha, na ikiwa huyo anayekwenda kuzikwa si mwema, hilo jeneza si jema, kwa maana huyo maiti mwenyewe si mwema. Qalat, husema maiti, sio jeneza tunabeba maiti Husema ya wailaha, o ole wangu nimeangamia. Aina tadhhabuna biha, mnapeleka wapi jamani huu mwili, mnampeleka wapi huyu maiti? Kwa nini anayasema haya? Kwa kuchelea na kuhofia adhabu kali iliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mateso yale ambayo mja muovu anakutana nayo kaburini. Qala alayhi salatu wassalam, yasma'u sautaha kulla shay'in illa al-insan, sauti hii ya mwema au ya muovu kila kiumbe kinasikia isipokuwa mwanadamu. Yasma'u sautaha ay sauta aljanaza kullu shay'in illa al-insan, kila kiumbe kinasikia hiyo sauti. Huyu anayelalama ya wailaha aina tadhhabuna biha, viumbe vinasikia hiyo sauti. Kama ni mbuzi wanasikia na viumbe wengine pia wanasikia, illa al-insanu, isipokuwa mwanadamu. Walau sami'ahu la sa'iq, na lau mwanadamu ingesikia hiyo sauti basi ingeangamia, asingeweza kubaki salama. Na Allah subhanahu wa ta'ala haya kayafanya mwanadamu asiweze kuyasikia, ili pia katika madhumuni ibaki haya yote tuliyoelezewa ndani ya Qur'an ni mambo ya ghaib. Sababu ingekuwa mwema tunamsikia, yani anavyofurahia, watu wote ingekuwa wema. Kama hiyo sauti ya maiti inasikika jinsi anavyofurahi kwamba leo tukimpeleka Muislamu, kadimuni kadimuni, kama makafiri mpeleka msiba wao, ya wailaha aina tadhhabuna biha, na maana watu wote wangerudi katika tauhidi, kwa sababu ingekuwa ushahidi tosha kwamba jamani, huku tuliko kila tukienda kuzika watu wanalia, na kwa wenzetu huku kila wakienda kuzika wanafurahia, huku wanakofurahia ndio kwa sawa, lakini bado yanabaki kuwa ni kificho, ili maisha ya duniani yawe ni maisha ya mtihani, Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hadithi hii kama ilivyo hadithi iliyotangulia, jamaat baina alkhawfi warraja, wadhālika an tariqi dhikri jazai almu'min, imekusanya alkhawf warraja kwa njia ya kutaja haya malipo ya mu'min, ambaye yeye mu'min katika kawaida anakuwa na alkhawfu na arraja, lakini upande wa pili akatajwa malipo ya mja muovu ambaye mpaka amemalizikia hivyo, bimaana alikosa alkhawfu warraja. Wa fi alhadith fawaid ghaira hadha, na katika hadithi hii kuna faida nyingine tofauti na hii ambayo ina mnasaba na mlango. Miongoni mwa faida ni kwamba wanaobeba jeneza wakalipeleka makaburini ni wanaume. Qala wahtamalaha an-nasu au ar-rijalu, likabebwa na watu au wanaume. Maana hao watu wanaokusudiwa kwamba ndio wanaobeba jeneza kupeleka makaburini ni wanaume. Ni katika faida, na faida hii iko wazi. Aidan katika fawaid hadha alhadith ni kwamba mja mwema Allah subhanahu wa ta'ala anampa bishara kabla hata hajazikwa. Kwa sababu nini kilimjulisha kwamba huko anakokwenda kuna kheri mpaka aseme qaddimuni qaddimuni? Ni kwamba tayari alishaona ishara hizo tangu roho yake inatolewa, na hii imethibiti katika hadithi ya Bara ibn Azib, hadithi ndefu, kwamba mtu anapoanza tu kutolewa roho yake anapata bishara. Kama ni mwema basi anaona bishara hizo, na kama ni muovu pia anaona hizo bishara. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Hawa ni malaika ambao wanamjia wakati roho yake inatolewa, wanamwambia ewe mja mwema, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukayapate maghfira yake Na rahma zake, na sisi tutakuwa ndio wenzako. Kwa hiyo wakati roho tu inatolewa anapata bishara. Ndio maana akibebwa kupelekwa makaburini anasema jamani, nipelekeni, tayari nishaelezwa kwamba huko kuna mazuri. Wa hakadha al-abdu al-fajir, mja muovu vile vile wakati roho yake inatolewa anaona kwamba du, huku hali sio hali nzuri, na anaelezwa, anapewa bishara mbaya juu ya yale mabaya ambayo atakwenda kukutana nayo, na anajua kila hatua ninayosonga mbele sasa ni kipigo juu ya kipigo. Ndio maana anapoelekezwa kaburini anasema ya wailaha aina tadhhabuna biha. Na katika fawaid vile vile, ijapokuwa hii imefichika sana, lakini tutambue kwamba yule muovu aliyeandikiwa kuadhibiwa na huyu mwema aliyeandikiwa kuneemeshwa kaburini, hata bila ya kuzikwa huko kaburini kwenyewe tunapokujua, kama ni wa kuneemeshwa ananeemeshwa, na kama ni wa kuadhibiwa pia anaadhibiwa. Hapa limetajwa kaburi kwa sababu utaratibu, mtu anapokufa anazikwa kaburini, lakini kaburi la mtu ni pale alipo baada ya kufa. Kuna mwingine anakufa wala hapatikani, kamezwa huko na samaki, eh? Ndio tayari ndio kaburi lake hilo. Kuna mwingine amefariki baada ya kuzikwa anapeleka mochari, tayari huyo ni kama vile yupo kaburini. Kwa hiyo akiletwa huku chini ni mwendelezo tu unaendelea. Kwa hiyo pale alipo mtu baada ya kufariki, kama ni mateso anateseka, na kama ni neema ananeemeka. Hapa limetajwa kaburi kwa sababu ni utaratibu, na kama tunavyotambua sunna, mtu anapokufa hatakiwi kucheleweshwa, anatakiwa kuzikwa. Kwa hiyo limetajwa kaburi kwa maana hili la chini, kwa sababu ndio utaratibu wa ila kaburi la kila mmoja ni pale alipo baada ya kufariki. Kwa hiyo hilo nalo tulitambue, watu wasione kwamba la, kama ni adhabu si mpaka akazikwe. Kwa hiyo hatumziki huyu, anakaa juu huko huko juu, hapo mlipomweka adhabu itamfikia. Na madamu haya ni maisha ya barzakh yaliyofichika katika dhahiri ya macho yetu, kwa hiyo hatuhukumu kwa kile tunachokiona, tunahukumu kwa kile tunachojua kwa dalili. Dalili inaonyesha kwamba mtu akishakufa kama ni kuadhibiwa anaadhibiwa, kama kuneemeshwa ananeemeshwa. Kwa hiyo hata kama kaekwa hapa juu tunamuona yuko fresh, kama ni waadhabu ni waadhabu tu, sababu hata huyo aliyezikwa kama ni wa kuadhibiwa, ukimfukua huwezi kuona kwamba kuna alama hapa kapigwa rungu, hapa kangatwa na nyoka, sababu yale ni maisha mengine. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua utaratibu wake. Alhadithu al-akhir fi albab, hadithi ya mwisho kwenye mlango ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na'lihi wan naru mithlu dhalik. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari fi sahihihi. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, aljannatu aqrabu ila ahadikum, pepo iko karibu sana na mmoja wenu, min shiraki na'lihi, kushinda kamba ya viatu vyake, wanaru mithlu dhalika, na moto vile vile ni kama hivyo. Hapa vimetajwa au zimetajwa kamba za viatu kwa sababu watu kuvaa viatu ni kawaida, na kiatu ili ukivae ni lazima kiwe na kamba zake. Kwa hiyo maana ya hii hadithi ni kwamba pepo iko karibu na mja na moto pia uko karibu na mja. Matendo yake na imani yake ndiyo itakayohukumu wapi ana khitari, kwamba kama yeye anaitafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu naye, ni afanye yale ambayo yameelekezwa kwa anayetaka pepo ayafanye. Pia moto upo karibu, ukiyafanya yale ambayo yanampeleka mtu motoni, basi tambua moto uko karibu na wewe. Lakini kwa nini hivi viwili vimetajwa kwamba viko karibu? Ili mtu awe na matarajio ya kuipata hiyo pepo na awe na hofu ya huo moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Pepo iko karibu na moto pia uko karibu. Kwa hiyo kuwa na matarajio ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na hofu juu ya adhabu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii hadithi imetaja vitu viwili kuonyesha viko karibu na sisi, ili tuwe vile vile na sifa mbili: arraja, kutaraji hiyo pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukiwa na matarajio ya pepo ya Allah utayafanya yale ambayo yanafasiri matarajio yako. Lakini pia tumeambiwa moto upo karibu, ili tuwe na hofu.
Juu ya huo moto, na kwa mujibu wa hiyo khauf tutayafanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya kutuweka mbali na hiyo adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zaidi ya faida yenye mnasaba na mlango, hadithi hii vile vile ina faida nyingine. Miongoni mwa hizo, anna aljannata mawjuda wan naru kadhalika, pepo ipo sasa hivi na moto pia upo. Lakini katika faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, maana yake kuingia peponi kama vile ni rahisi na kuingia motoni pia ni rahisi. Hivi vyote viko karibu. Kwa hiyo cha msingi ni kuchukua tahadhari juu ya huo moto na kuyafanya yale ambayo yatakuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote kwa yote, hadithi inataka tukusanye baina alkhawfi warraja. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinampasa mu'min fi hali sihatihi wa fi hali maradhihi an yakuna khaifan min adhabi Allah subhanahu wa ta'ala rajian li rahmatillah, awe anayogopa adhabu ya Allah azza wa jalla, lakini awe na matarajio juu ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha ghalaba ahadul janibaini al-akhara, upande mmoja unapoghilibu upande mwingine, fasuda al-amru, mambo huwa yanaharibika. Kwa hiyo ili ubaki katika mstari wa sawa, uwe na khauf min adhabillah na usikate tamaa juu ya rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini haya mawili yanatakiwa kuwa pamoja? Asiyekuwa na khauf katika madhara makubwa, asiyekuwa na khauf katika madhara makubwa, hakuna dhambi ambayo yeye ataiogopa. Sababu maana yake usipokuwa na hofu utakuwa na rajaa kwamba Allah mwingi tu wa msamaha, kwa hiyo mimi nifanye nitakavyofanya atanisamehe tu hata bila ya kutubia. Haya ni matatizo. Kama itakuwa ni rajaa peke yake, ina maana hutaogopa yale yaliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika malipo ya waja waovu. Lakini kama utakuwa na hofu peke yake ni tatizo pia. Tatizo kivipi? Yani utaishi maisha ambayo hayaishiki. Sababu mwanadamu jinsi alivyoumbwa, kuna wakati anapatia, kuna wakati anakosea. Kama utakuwa na hofu, maana yake utakuwa na uoga uliopitiliza. Lakini unatakiwa uwe na alkhawfu na arraja, bimaana penye maovu unayoogopa na penye rahma za Allah subhanahu wa ta'ala unapakimbilia. Walihadha yastaqimu al-amr, na kwa maelezo haya ndio maisha yako yatakuwa maisha ya sawa. Leo tukomee hapa, madamu mlango nao pia umemalizika. Majlisi ijayo insha Allah taala tunaanza mlango wa 54. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.